Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Mchezo wao wa kwanza kabisa wakifungua lango la Ligi Kuu Tanzania Bara msimu mpya.
Ukiangalia mechi ya Singida walioanza nayo msimu, nadhani ilikuwa ni Singida dhidi ya Ken Gold.
Ken Gold, yes.
Ukafananisha na Singida dhidi ya Kagera Sugar, utapata picha kuona kwamba mechi ya Yanga leo inaweza kuwa ngumu kwa sababu wale Singida ambao walicheza na
Sawa. Ila kabla hujaendelea mbali, kuna namna tunahitaji tupate gahawa kidogo hapa. Yaani unajua muda mwingine mdomo unaganda, si unaelewa tena baridi hili.
Yeah, of course, of course.
Of course.
Sawa, utapata
Picha ambayo nilikuwa naijenga hapo ni kwamba kuna mechi mbili tofauti za Singida. Mechi yao na Ken Gold inakupa Singida picha kwamba Singida ni timu bora, lakini picha ya Singida na Kagera, Singida walipata shida sana kuwafunga Kagera.
Ken Gold.
Nafikiri goli lilitokea, sio nafikiri, in fact goli lilitokea dakika ya mwisho ya mchezo, na goli lenyewe lilikuwa ni set play ambayo ilikuwa na mazabe mazabe mengi. Kwa hiyo kitu ambacho naamini ni kwamba Yanga kwanza waamini kwamba hawana mchezo mrahisi na ni mechi yao ya kwanza ya ligi dhidi ya Kagera Sugar. Kagera Sugar ambayo ina kocha kutoka kwenye nchi ambayo inazalisha makocha wengi, na huku bara pia Tanzania, kwenye ligi kuu Tanzania bara wapo wengi, nikimaanisha Uganda. Kabla ya kucheza na Singida, mechi hiyo ambayo approximately ilikuwa ni inakaribia kwenda kuwa draw, walikuwa na mechi kama 4 3 na timu za Uganda, top top teams, mfano kama Wakiso Giants wamecheza na Sports Club Villa, Kagera wamecheza na timu kubwa Polisi Uganda, wamecheza na timu kubwa za Uganda na zote hawajafungwa mechi hata moja. Kwa hiyo inaonyesha kwamba walifanya recruitment ambazo yes ni za daraja la kati kulingana na jina lao Kagera, lakini walipata pre-season nzuri, wana mwalimu mzuri, kwa maana benchi la ufundi zuri, na naamini inaweza kuwa mechi ngumu kwao kwa sababu ya namna ambavyo tuliona mechi yao na Singida. Kwa hiyo Miguel Gamondi anapaswa sana kuumiza akili kwenye ongoing match analysis kwa sababu pre-match analysis kwake hauwezi kuipata kiurahisi. Hamna mechi za Kagera mpya ambao watu wameziona nyingi zaidi ya mechi yao waliocheza na Singida Black Stars, si ndivyo? Kwa hiyo ongoing match analysis pale mechi inapoendelea anatakiwa aangalie sana ni vitu gani ambavyo hawa Kagera wamekuja navyo, ni vitu gani ambavyo mimi napaswa kuwabadilishia wachezaji wakati mechi inaendelea au kwenye dressing room, kwa sababu naamini itakuwa ni mechi ngumu kama tulivyoona mechi ya Singida.
Sawa. Wakati huo huo pia tumemsikia Bakari Nondo Mwamnyeto, kapteni wa Young Africa, amezungumza pia kwa niaba ya wachezaji wote na maandalizi yao kiujumla kuelekea mchezo wao huu wa kwanza wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Amesema kwamba wanawaahidi mashabiki na wadau wote wapenzi wa Young Africa furaha ya ushindi siku ya leo katika mchezo wao huo. Lakini amezungumzia kikosi na tukiunganisha na kauli ya mwalimu, pengine kwa uchache Raymond, utuambie unauona mchezo wa namna gani na vile ambavyo tumewatazama Young Africa wamekwisha kuanza michezo yao kadhaa katika michuano ya kimataifa.
Huwa siamini kama kuna mechi rahisi kwenye mpira wa miguu kwa sababu kila timu inaingia kupambana na last season Kagera ilikuwa ni moja kati ya timu ambayo ilichukua point kwa Young Africans kule kule Kaitaba.
Ndio.
Young Africans alidondosha pointi 2 baada ya sare na ilimfunga goli Young Africans last season, lakini this season around Paul Nkata amekuja na dimension ya tofauti kabisa kwa sababu amebadilisha hadi system ambayo anacheza dhidi ya Singida tu walicheza na back five kwenye wakati wa kujizuia.
Ndio.
Na sasa Ashumu atapoenda kucheza na klabu kama Young Africans, obvious unajua atarudi kwenye ile back five, na tunajua back five jinsi ilivyo ngumu kuifungua kama wachezaji watatimiza majukumu yao. Ina maana itahitaji utengeneze nafasi, uwe sharp sana kutengeneza nafasi, lakini pia uwe very clinical kwa nafasi chache ambazo utazitengeneza. Na wana majina ambayo kwenye ligi yamedumu muda mrefu, Luende, Kapama, Chalamanda, sijui wakina Mafie, wakina Mahundi, wakina Onditi. Yani kuna timu ambao kuna wachezaji ambao unajua kabisa wako well experienced na anaweza akatoa tough game kwa timu yote ambayo atakutana nayo. Ukilinganisha na pia wanacheza na back five, kwa hautakuwa mchezo rahisi. Na hiyo kauli ya kusema wanahitaji magoli mengi, nafikiri sidhani kama Gamondi anazungumza hilo. Nafikiri Gamondi ataambia tu kwamba okay, tuwe very clinical katika nafasi ambazo tutazitumia. Huwezi ukaenda kukutana na mpinzani ukasema tutaenda kumwadhibu goli 10. No, mwalimu anapozungumza na wachezaji anazungumza kwamba Hakikisheni nafasi ambazo tutazitengeneza tutaenda kuzitumia, kwa sababu mkitengeneza nafasi mbili uwezo ukasema mtafunga magoli mengi, unaweza kufunga goli moja au msifunge kabisa. Kwa hiyo nafikiri Gamondi anatakiwa kuwa very careful, na kwa sababu hii ni mechi yake ya kwanza, na jinsi unavyoanza wengi wanaanza kufikiria au wanaanza kutengeneza ideology kutokana na unavyoanza mechi yako ya kwanza kwenye ligi. Wenzao wanaoshindana nao klabu ya Simba washashinda mechi zao mbili za kwanza. Kwa hiyo tayari hiyo inaita kama extra pressure kwa Young Africans. What if tutasale? What if tutapoteza? Ni mechi ambayo watu wanaweza kaangalia juu juu, lakini ina maana kubwa sana, na kwa sababu kama utakosea sasa hivi hauna wakati wa kujisahihisha mpaka international break iweze kurudi, kwa sababu makocha wengi wakikosea hapa au wachezaji watataka mechi haraka ili kurekebisha kile walichokosea.
Kufika, yes. Ndio ambacho wamekiona kipo sawa.
Lakini sasa hivi mfano umesare au umefungwa, una maumivu mengi mpaka ambapo international break itakuja kurejea.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri ni game ambayo wanatakiwa kuichukuliwa kwa ukubwa, kwa sababu Kagera ni tough tough team kuweza kuifungua.
Sana sana. Sawa, tunaangazia Yanga. Sawa. Lakini Singida nao tunawaona hawajalala. Bwana, kuna kauli ambayo jana nilizungumza mwenyewe namna ambavyo nilikuwa nawatazama Azam FC na JKT Tanzania, nikasema hii ligi ya msimu huu. Hii ligi ya msimu huu.
Kuna mtu atatoka damu.
Azam.
Nimezungumza tu hii ligi ya msimu huu. Kwa namna ambavyo tukiacha walimu wanasema nini, tukiwafuata wasemaji wanasema nini, kuna mtu atadhalilika hatokaa amini.
Kwani jana kabla ya mchezo si ulimsikia Hashim Ibwe alisema hamna timu ambayo inaisumbua Azam kwenye hii ligi.
Watadhalilika. Hiyo ndo kauli ambayo nimekuwa mimi nikiilenga. Kwa sababu gani? Nimeangalia JKT namna ambavyo wanacheza. Nimefanikiwa kuangalia ukiacha Fountain Gate ambao hatukuwaona wale Fountain Gate ambao yani tuseme yani wapo sasa sana migogoro ambayo wanaipitia. Lakini ukiwazungumzia Singida Black Stars,
Walina asali pia mechi ya pili walicheza vizuri.
oh yes, ukiwaangalia Tabora United, ukiwaangalia hata watoto mpaka nikawatagi na wale watoto Ken Gold.
Tabora. Ken Gold.
Aigo. Ken Gold nao ni wachezaji ambao unaona kabisa ambao hawezi, unasema kimpira uwezo ukasema ukawa comment mapema, lakini kubatu labda na timu kubwa pengine hatuwezi kujua ushindano wao utakuwa vipi. Lakini ligi ya msimu huu imechangamka ndugu zangu. Ligi ya msimu huu kila mtu anataka kimataifa. Kwa Masau Bwire anakuambia kichapo cha kizalendo anataka kipeleke kimataifa. Si mmepata bahati ya kusikia hii kauli?
Na uzuri ni kwamba kama unao utaicheza. Uzuri ni kwamba Masau Bwire,
Singida, nilikuwa nazungumzia Singida moja kwa moja, labda ungegusia. Singida tunaona bado wanaendelea kushona na kuonesha uhitaji wao mkubwa kuja kuonesha ushindani mkubwa katika ligi msimu huu. Victorien Adebayor tayari wamemtambulisha rasmi, zilikuwa tetesi lakini sasa hivi tayari ameshafika katika kambi za Singida Black Stars kwa ajili ya kujiunga na timu na kuonesha kile ambacho watu wengi walikuwa wanakitazamia. Sisi tulikuwa unasema?
nianzie pale ulipowagusia wasemaji wa hizi teams.
Sawa.
Ulimtaja Masau Bwire ukamtaja na wasemaji wa Azam, si ndivyo? Ukiangalia namna Masau Bwire anavyoisemea timu yake ni tofauti na wasemaji wa hawa Azam wanavyoisemea timu yao. Wasemaji wa Azam timu yao ikipoteza hawataisemea timu yao, wataanza kusema vitu vingine, mfano waandishi wa habari wataanza kuwadhalilisha, kwa sababu ile kauli ya Zaka mimi natafsiri kama udhalilishaji kwa waandishi. Lakini Masau Bwire ni tofauti na anavyo criticize. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni take yangu tu kwamba wa focus zaidi na kuzungumzia timu yao, mapungufu yao yako wapi, au wawahili vipi mashabiki zao kama wanavyofanya kina wasemaji wa timu zingine, na sio kuwa-attack waandishi wa habari. Lakini nikirudi kwa upande wa Victorien Adebayor, ni mchezaji mzuri, ashawahi kuja hapa Tanzania na US Gendarmerie akaonyesha top performance, na hata kwenye michuano ile ya msimu ule ya CAF alionyesha yeye ni mmoja kati ya wachezaji ambao ni gumzo Afrika. Lakini baada ya pale alipitia masaibu tofauti ikiwemo yaliyosababishwa na majeraha. Kwa sababu gani? Alikaa nafikiri nusu msimu, akarudi uwanjani akakaa tena karibia nusu msimu kwa sababu ya majeraha. Alikuwa akipata majeraha ya mara kwa mara, alienda Mazulu, hajacheza, alianzia baada ya kutoka.